Asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunalo kongamano mbele yetu na wadau ndio nyie, hatuna wengine. Ni kongamano la kwanza la aina yake. Ili liwe la aina yake, ulisimulie kwa mwenzio na kwa rafiki yako. Njoo kule. Si unasimulia kitu ambacho umekiona, si ndio? Huwezi kusimulia kitu ambacho hujakiona. Wewe utakuwa muongo. Sasa ili tumsapoti mama, ni kongamano la kwake la kwanza kutoka nje ya kanisa. Sijui mnanielewa hapo? Nimesemaje? La nani? Tufanyeje? Si ndio? Atajisikia sana kwamba ana watu nyuma yake. Wewe ukijisikia una watu nyuma yako unakuwaje? Wewe humu wengi tumeoza, si ndio? Askofu alilolisema kuozesha. Wewe ukiozesha umeandaa ukumbi na nini, watu hawapo. Hebu jifikirie unakuwaje? Si unajisikia kuanguka? Bwana asifiwe. Si unajisikia kuanguka? Sasa tusipende askofu wetu aanguke. Wale ambao wamekuja na hela, njoni mlipe. Njoni mpunguze. Zimebaki siku chache tu, kama 5 au 6. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nawahakikishieni kongamano litakuwa zuri sana.
Bila shaka
Litakuwa zuri sana. PPR wako mbele yetu, wanatubeba sana.
sana.
Sana sana sana. Wanalitangaza mpaka wapi huko Kisarawe linasikika. Mimi napata simu kutoka Kisarawe na watu wamelipa kutoka Kisarawe. Sasa wewe wa hapa je? Hata wa Kisarawe hakuzidi jamani. Wewe uliahidi njoo upunguze. Ambayo kuahidi njoo uahidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jumanne tutakuwa na kikao. Kikao chetu cha mwisho kwa kamati kubwa. Lakini ile kamati ndogo itaendelea. Kila siku kutakuwa na vikao mpaka siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili kuhakikisha jambo hili linakwenda vizuri. Mlima wa Moto tumekuja kivingine.
Amen.
Yaani tumekuja kivingine kikweli kweli. Nina kamati ya vijana hatari. Msiwaone hivi vijana hao ukawachukulia poa, wanasema watoto wa mjini poa, lakini ni hatari. Wana vision za hali ya juu. Bwana asifiwe sana. Basi njoo basi. Mama, mimi kwa kuwa ningekuwa mwanamke ningepiga magoti. Mama Rwakatare anapigaga marehemu, alikuwa anapiga magoti hapo. Jamani nawaomba, jamani nawaomba. Si ndio?